Sasa niwapongeza kina baba, nimewaona maeneo haya. Nawapongeza sana. Tuna watoto, tuna wapangaji maeneo yetu, tuna wageni. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tuondoke sote kwa umoja wetu. Mshike mumeo, mweke hapa, twende tukapige kura mme wangu, twende tukapige kura mke wangu. Mkishapiga mnarudi mnasomba watoto mnapeleka. Tunasema tunatiki, tunatiki, tunatiki. Sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe anatoa mfano. Hapa yuko rais, hapa yuko Nchimbi, hapa yuko mbunge wa eneo lako, hapa yuko diwani wa eneo lako. Tunaposema tunatiki, tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Huko wako wengi. Ndio maana tunasema tutatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tutatiki kwa Deo Mwanyika, tutatiki na kwa Deo Mazao. Kutiki oye! Nawapenda sana wanamtaa wa National Housing. Sikutegemea kama mngejitokeza kwa wingi namna hii. Sasa isiku hiyo hamna mnu hukona. Kama tunamuona mwenzetu ana afya mgogoro, mimi nitakuwa hapo sema, mwenyekiti, mwenzetu mmoja ameshindwa, tutatoa gari tutamfuata aenda akapige kura. Sawa na asibaki mtu. Vijana kule, sidanganyane, sisi wazee tuhurumieni, tutakimbia, tutaweza kweli? Vijana tuhurumieni, sisi wazee hatuwezi, nyinyi mtakimbia. Sasa amesema katibu hapa, unaweza ukabeba jiwe ukaacha mtoto na miguu yenyewe ndio hii, tiegeru tiegeru, sio viko mababa. Mimi huwa nasema kila siku, oh, Mama Samia hiki kilipita kilikwenda. Kipi cha ajabu ambacho amekifanya Samia Suluhu Hassan ambacho watangulizi wake hawakufanya? Tunamuona ametekeleza miradi yote aliyoiacha nani? Mtangulizi wake. Ndio maana akasema kazi ifanye nini? Iendelee. Na kazi iliendelea, haikuendelea?
Imeendelea kwa asilimia kubwa.
Na sasa hivi tunasema kazi na utu, kazi na utu.
Tunasonga mbele, tunasonga mbele.
Ina maana ile miradi imefanya nini? Imetekelezeka kwa kiasi kikubwa mno. Wote hapa tunaona. Tunazo ilani hizi za Chama cha Mapinduzi. Iko ilani ya kitaifa na ameturahisishia sasa, ametuletea ilani ya kimkoa Njombe. Maana ile ilani la kitaifa lile kwenda kulisoma unaweza ukasimaliza. Ametuletea ilani ndogo ya mkoa wetu wa Njombe. Tukimpitisha Samia Suluhu Hassan atatufanyia nini? Haka kailani kadogo haka. Haka ukisoma, aha, kumbe atatujengea madarasa ya shule fulani, kumbe atatujengea barabara ya Makambako Songea, kumbe atatujengea mchepuko wa barabara ya Njombe mjini, hiyo bypass kwa kiwango cha lami, kumbe atakamilisha upembufu yakinifu wa ujenzi wa barabara ya mchepuko ya Njombe mjini hiyo, si ndio? Kumbe atajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Runyanyu, si ndio? Kumbe Dr. Samia Suluhu Hassan tukimpa ataleta ujenzi wa kiwango cha changalawe barabara ya Lusitu, Miva, Njerera, si ndio? Lwangu ni mkoa wetu huo, si ndio? Ni jimbo letu la Njombe. Kwa unaenda pale kwenye eneo lako unasoma ile miradi ambayo ametuahidi.
Na hapa tuna kipande cha lami mheshimiwa.
Na tuna kipande ndio naendelea kusoma. Ujenzi wa daraja la Kambarage Ramadhani, si ndio? Yako mengi hapo. Ujenzi wa majengo ya utawala katika shule ya mpya ya msingi ya wapi? Hii shule ya msingi katika Njombe TC. Ujenzi wa vyumba 62 vya elimu madarasa shule. Yaani ameahidi vitu vingi. Kwa hiyo ukifungua Njombe yetu unatukuta pale kuanzia ukurasa wa 69. Ameahidi nini? Huyo ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili nyewe mwibita hupera ilingarumbenzera, mkajera mangarumbenzera. Utaenda kumuuliza hana ilani. Viko vyama vinapita humo, vidai kama vina ilani. Sasa bahati mbaya hao wenzetu jana, hey, shaire shapiro mlipe lingarumbenzera he. Utamdai nini maendeleo? Lakini tukienda kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi, akija mbunge wetu na we na ilani yako, jamani, mlituahidi, si ndio? Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi na ametekeleza. Na sasa tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi zenyewe ni zipi? Ni hizi zilizo kwenye ilani. Wapendwa, amani hii ambayo inapatikana nchini Tanzania ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa ajili ya mihemko, mimi wale nawaita ni uroho wa madaraka, si ndio? Na hao walikuwa ni wenzetu humu ndani.
Walipokosa tu labda ubunge, walipokosa tu diwani, wakanuna, wakarukia upande wa pili. Sasa yule hana uchungu na sisi, ana uchungu na tumbo lake.
Lake.
Sio kwa maana ya maendeleo ya wananchi. Maendeleo ya wananchi wa nchi ya Tanzania yataletwa na viongozi watatoka kutokana na Chama cha
Chama cha Mapinduzi.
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 Wenzetu wale viongozi tumbo, anaona kwamba mkate umeingia kitumbua, ndio siku ya pili unaona amerukia upande wa pili, naye anataka kwenda kuwa rais. Nchi haiwezi kwenda namna hiyo. Ni mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi, ametekeleza, wote tu mashahidi. Sasa hivi tukitoka Dar es Salaam unapanda ndege, unashuka zako Iringa, unachukua basi unafika hapa. Unapanda ndege unashukia Mbeya, unafika hapa. Ukitaka Dodoma kwenda Dar es Salaam unapanda SGR. Ndege zimeenea nchi nzima. Sasa huyu mama mlitaka fanye nini? Viongozi wenzangu, nyinyi viongozi, ninaomba tukawaelimishe wale tunaowaongoza kwamba mama ametenda. Kwa hiyo tarehe 29 tusifanye nini? Tusifanye makosa. Sawa wenzangu?